Bembea, Bembea, Bembea. Bembea.
Bembea ya Maisha. Bembea ya Maisha ni tamthilia iliyoandikwa na mwandishi gwiji Timothy Arege ambaye aliweza pia kutuandikia tamthilia inayojulikana kama Mstahiki Meya. Na hapa katika Bembea ya Maisha tunaweza kutazama maudhui inayojitokeza kabisa, maudhui ambayo inajulikana kama nafasi ya mwanamke katika jamii. Tunaweza kuwapata wanawake kadha wa kadha ambao wanapitia changamoto kadha wa kadha katika tamthilia hii, na natumai na ninaamini kwamba wanafunzi ambao watatahiniwa Bembea ya Maisha wataweza kupata mambo mengi ya kujifunza.
Mwacha mila ni mtumwa kama ilivyosemwa pale katika tamthilia ya Bembea. Ni kweli mwacha mila ni mtumwa, lakini kuna mila ambayo yafaa tuwache ili tuweze kuendelea na maisha yetu vyema. Na pia wanasema katika tamthilia ile ya Bembea, umaskini si umaskini tu. Chochote ambacho unakosa si umaskini tu wa mali. Chochote ambacho unakosa unakuwa maskini wa kile ambacho wakosa. Kwa hivyo Timothy Arege ambaye ni mwandishi gwiji sana anatueleza kwamba katika Bembea tujaribu kukubali mabadiliko yajapo. Mabadiliko yajapo tuyapokee. Githuka Mwangi.
Nimeweza kupendezwa na Bembea kwa sababu Bembea inatuonyesha tofauti ya maisha ya kijijini na maisha ya mjini, kwa sababu unapata Sara anavumilia maisha ya kijijini, lakini Asna utampata mhusika kama Asna, lakini anaweza kusema maisha ya kijijini maisha.
Ambacho kwamba mwandishi anajaribu kuleta ile ufahamu katika akili ya wanajamii kwamba sio mwanamume tu ambaye kwamba anaweza tegemewa katika jamii, bali pia wanawake wanaweza tegemewa katika jamii. Na utafanya vipi ili kuhakikisha mwanamke anategemewa katika jamii? Ni kuelimisha wanawake. Ukiangalia katika tamthilia.
Ishi katika hofu, na saa zingine hofu yenyewe hata sisi wenyewe tuzifahamu. Katika Bembea ya Maisha, Timothy Arege ni kitabu moja ambayo ameweza kuipa haki kabisa, kwani ukiangalia karakta kama vile Dina, wakati wote ameweza kuwa pamoja na Sara na ameweza kumsaidia licha ya changamoto ambayo wanakijiji walikuwa wanasema kwamba hangeweza kupata mtoto, lakini alikuwa pamoja naye hapo, aliweza kumsaidia zaidi, na hiyo ndio ndugu.
Katika tamthilia hii tunaona kuna mhusika kama Yona. Yona hapa hakuwa mraibu wa pombe, lakini alianza kwa kuchukua mvinyo kidogo kidogo, na tunaona kuwa hii haikuwa nzuri kwake, lakini mwishoni tunaona kuwa aliweza kurekebisha hii. Charity Bundotich.
Bembea nimekipenda sana. Kuna tamthilia nyingi, kuna aina ya jinsi ya kuandika kitabu hiki, lakini kile ambacho kimenifurahisha sana ni ile jinsi ambavyo mwandishi amesimulia consequences za kutumia dawa za kulevya, dawa za kulevya kama pombe. Hapa tunaona kuna magombano kutokana na jinsi ambavyo Yona alitumia dawa ya pombe ile na ikafanya kukakuwa na mvurugano katika nyumba yake. Sasa mimi ningependa tu kusema vijana na watu wote tuachane na dawa za kulevya, haswa pombe.
Jina langu ni Odhiambo Peace Laura Achieng. Nimependa sana kitabu hiki cha Bembea. Kwanza nimependa this character called Sarah. Ameportray character yake vizuri sana. Hiyo ni kama kioo cha jamii. Wanawake tunafaa kufuata kitu ambacho Sarah amefanya katika hii kitabu.
Wanasema change is me, change is you, change is us. Katika tamthilia ya Bembea, mwandishi ameweza kutumia nini.
After reading the book Bembea, nimerealize that there is theme that is being repeatedly brought out throughout the book, kama maudhui ya mila na desturi. It's like being continuously brought about. Tunaona kuwa there are some people who accept culture and tradition and others do not. And I think that is a good thing.